Ya, kwa jina naitwa Rulea Sanga. Leo bishe sana sana katika TV yako hii ya RUMAFRICA. Leo bado tunaendelea na ujenzi wa msingi. Tulishachimba msingi kuhusiana na hiki chumba ambacho kitakuwa ni chumba cha mikutano. Kwa hiyo leo tunaendelea na ujenzi wa msingi. Tulishachimba msingi tumemaliza. Leo tunaendelea na kujenga, kuweka tofali kwenye msingi. Na kitu kingine unavyoona mwaga mchanga ni kwa ajili ya kusawazisha ili eneo ili liwe flat. Na huu mchanga unasaidia kubalance ardhi yetu. Mimi sio fundi lakini nimeambiwa nifanye hii kazi. Okay. Kwa huu ni mchanga ambao unasaidia kusawazisha hili eneo. Yeah. Kwa hiyo nilichojifunza katika ujenzi, unapojenga msingi, kitu cha kwanza lazima uchimbe msingi. Au ukishachimba msingi, kitu kinachofuata ni lazima ukishachimba msingi ni lazima usawazishe upate level moja. Ukishapata level moja, kingine ni lazima uje baadaye uweke mchanga kama unavyoona mchanga ambao nilikuwa nikiweka hapo. Ukishaweka mchanga then unatakiwa uweke tofali zako sasa kwa vipimo ambavyo vinatakiwa. Kwa kitu kingine lazima uweke hizo tofali zako kwa kipimo kinachotakiwa. Hiyo ndio jinsi ya kutengeneza na kujenga msingi. Kwa kama hapo unavyoona tunajenga msingi wetu. Kwa hiyo baada ya hapo, hapo inatakiwa ni kuchanganya mchanga na simenti. Na unatakiwa uchanganye mchanga na simenti. Ukishachanganya mchanga na simenti, unahakikisha kila kitu kiko sawa, na lazima ubalance kiasi cha mchanga na kiasi cha simenti. Wanakwambia mfuko mmoja wa simenti unaweza ukatumia mfuko mmoja unatumia ndoo 10. Kwa hiyo ukiwa na ndoo 10 za mchanga ndio unaotumia mfuko mmoja. Kwa mfuko mmoja ndio kipimo kwamba lazima kuwe na ndoo 10. Huu ndo mchanga wetu. Huu ndo mchanga wetu ambao tunatakiwa kuuchota. Kwa ndoo 10 kama nilivyosema ndo zinaweza zikatosheleza mfuko mmoja wa simenti. Kila siku huwa nazungumza jambo moja kwamba vijana au watu wazima au wale ambao mnajitegemea katika maisha yenu na wale ambao mnatamani kujitegemea katika maisha yenu, ni vizuri sana kuishi maisha ya kuondoa hofu na uoga. Ukijenga uoga ndani ya moyo wako huwezi ukafanikiwa. Kuweka tu hofu katika moyo wako huwezi ukafanikiwa. Kwa hiyo kila unachokifanya katika maisha hakikisha kwamba umeondoa hofu na usiwasikilize sana. Usipende kuweka vitu ambavyo ni negative katika akili yako, vitu ambavyo ni hasi katika akili yako. Weka vitu ambavyo ni positive katika akili yako.
Weka vitu ambavyo ni positive katika akili yako, vitakusaidia sana sana wewe kufikia yale malengo ambayo umejiwekea. Pia jaribu kutafuta watu sahihi ambao unaweza ukashikana nao mkono katika kila jambo unalotaka kulifanya. Ukiwa na watu sahihi ambao wanaweza kukushauri, wakakutia moyo, wakakwambia jambo ambalo linaweza likakusaidia, hao ni watu wa kushikana nao mkono na ukaambatana nao. Acha kuishi maisha ya kuiga au acha kuishi maisha ya kisanii, nikimaanisha maisha ya kuiga, kwamba mtu fulani anaishi hivi na mimi niishi hivi. Ishi maisha yako, ishi maisha ambayo unaamini kwamba haya ni ndio maisha yangu. Usipende sana kuiga maisha ya watu wengine. Ukiwa na tabia ya kuiga maisha ya watu wengine au kufeki maisha yako, utaishia pabaya. Na kumbuka, kila siku wanapiga kelele kwamba muda ni kitu muhimu sana. Unapochezea muda wako kufanya vitu ambavyo havina msingi, itakusababishia wewe kuishia pabaya. Kwa hiyo ni lazima upambane kuhakikisha kwamba unaiandaa future yako, na future yako unaweza ukaiandaa kwa kufanya vitu ambavyo vinaweza vikaleta positive katika maisha yako, vitu ambavyo vinaweza vikaleta mambo chanya katika maisha yako. Fanya vile vitu ambavyo ni vya msingi kwanza, alafu vitu vingine baadaye. Jaribu sana kufanya mambo yako mazuri ukiwa bado na nguvu. Jaribu kufanya vitu vyako vya msingi ukiwa bado na nguvu, kwa sababu umri unavyokwenda au maisha yanavyokwenda ndivyo nguvu zako za kufanya kazi zinapungua, ndivyo connection ya kupata kazi inapungua. Kwa hiyo ukichezea muda huu ambao unao, ni ngumu sana wewe kuweza kufikia yale malengo ambayo unatakiwa kuyafikia. Kwa huu ni ujumbe wangu ambao nitaka nikushauri kwamba fanya kazi na utaona matunda yake. Yeah. Kwa hiyo bado tunaendelea na zoezi letu la ujenzi. Kwa hiyo hapa ni kusogeza tofali ziweze kusogea eneo la site pale ambapo kazi zinaendelea, pale ambapo ujenzi unaendelea. Leo tunaendelea na kujenga msingi kwa ajili ya kile chumba cha mikutano katika ofisi yetu ya RUMAFRICA. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kupata ardhi ya kuweza kujenga ofisi yetu hapa Tegeta Kibo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mungu ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu sana sana. Amekuwa mwaminifu, na nikushukuru wewe ambaye unatupa matangazo kwa sababu yamefanyika baraka katika maisha yetu. Tunajivunia kwa sababu wewe ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo bado tunaendelea na zoezi letu na kusogeza tofali. Kwa kila siku wanapiga kelele kwamba, kwa hiyo ukiondoa hivyo vitu vinakuweza kusaidia wewe kufika pale unapotaka kufika. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kushauri kwamba kila kitu kinawezekana, kinawezekana. Na pia jifunze kujifunza kutoka kwa watu ambao unataka uwe kama wao. Jaribu kujifunza vitu kwa watu ambao unataka uwe kama wao. Jaribu kujifunza vitu kwa watu ambao unataka kuwa kama wao. Kwa ukifanya hivyo itakusaidia sana wewe kuweza kufanana nao, hata kama hutafikia walivyo, lakini utafanana nao. Mimi leo hii unaniona hapa nimeshika chepe nafanya ujenzi. Ninajifunza, ninapomuona fundi anafanya na mimi najifunza. Na kupitia mafundi najifunza. Leo hii naweza nikashika chepe, naweza nikasiliba namna hii, lakini hapo mwanzo nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi.
Na pia uwe na hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu mambo yanaenda vizuri kabisa. Jitahidi sana kuishi maisha ya kuwa na hofu ya Mungu. Mtumikie Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu kwako. Yeye ndio anayekufanya uishi, yeye ndio anayekufanya ufanikiwe. Mafanikio unayo, ukitaka kufanikiwa mbali na kwamba unachapa kazi kwa bidii, unafanya kwa bidii, lakini kitu cha muhimu sana ni kumtumikia Mwenyezi Mungu na kufanya yale anayokuagiza. Kuacha dhambi, kusoma neno la Mungu, kutenda matendo mema, kusaidia watu, sababu unaweza kumsaidia mtu kwa mawazo, pia unaweza kumsaidia mtu kifedha. Kwa hiyo ukiwa na moyo wa aina hiyo, ninakwambia Mungu hatakuacha, Mungu atakupigania, Mungu atakushika mkono na utafanikiwa katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo mtumikie Mwenyezi Mungu, fanya kazi ukijua kwamba kuna Mungu. Okay. Hiyo ni moja ya kitu ambacho kinaweza kukufanikisha ukatoboa. Na pia uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa kuomba. Kila kukicha kuomba. Ukiwa unafanya ibada mara kwa mara inakusaidia wewe, inakusaidia Mungu kuachilia baraka katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mtu wa ibada na ukiwa mtu mtoaji, unapokuwa kanisani unakuwa ni mtu mtoaji, unamtolea Mungu sadaka. Unapokuwa mtoaji ndivyo Bwana naye anazidi kubariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kutoboa. Mimi nikushukuru sana kwa sababu ninaamini una hofu ya Mungu na ninaamini unampenda Mungu na ninaamini unamtumikia Mungu. Kwa siri ya RUMAFRICA kuweza kufanikisha hiki kikubwa kwetu tunasema ni kikubwa, ni kuchapa kazi kwa bidii na pia kumtegemea Mungu kwa kila jambo. Kumtegemea Mungu kwa kila jambo.